Kunaendelea kuihusu.
Wakulima wa chai katika kaunti ya Meru wametishia kufanya maandamano na kusitisha uvunaji wa chai iwapo serikali itaendelea na mipango ya kuanzisha ushuru mpya kwa uuzaji wa chai. Wakulima hao wamesema hatua hizo zinazopendekezwa zitaongeza zaidi mzigo wa kifedha kwa wakulima ambao tayari wanakabiliwa na gharama zinazoongezeka za uzalishaji. Wameonya kuwa watawahamasisha wakulima wa chai kote nchini kupinga mpango huo iwapo serikali haitashughulikia wasiwasi wao. Akizungumza wakati wa mkutano wa ushirikishwaji wa umma uliohusisha wakulima wa chai kutoka kiwanda cha chai cha Githongo katika kaunti bunge la Imenti ya Kati, kaunti ya Meru, wakulima pamoja na wawakilishi wao walisema wako tayari kuchukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kukataa kuvuna chai yao iwapo malalamiko yao hayatashughulikiwa. Wameitaka serikali kuwashirikisha wakulima wa chai pamoja na wadau wengine kabla ya kutekeleza hatua zozote mpya za ushuru.
I think hawa watu we can organize na tuseme si hatutachuna majani hata kama ni 3 months.
Serikali ilikuwa imetuahidi factories wanatusaidia na mambo ya value addition. Ile pesa tunaleta nchi yetu hapa ni mingi, tunataka mkulima pia asaidiwe kama vile wakahawa wanasaidiwa, wa maziwa wanasaidiwa, pia wamanyachai asaidiwe.
Hii kodi ya 0.8 tunaambiwa 50% inaenda kupelekewa wale hawata chai yao haitakuwa mzuri na percentage yao ya bonus ni ya chini. Serikali iangalie kama ni stabilization, hiyo pesa iletewe pande zote. Kama watakata 50%, lazima hizi pesa zigawiwe pande zote.
Serikali iondoe taxes, ipunguze, itoe hii kodi imetuletea, kwa sababu hawa wakulima wanaenda kushindwa na maneno ya kulima majani ya chai kama mtaendelea namna hii. So ni maombi yetu tu, tunaomba serikali ipunguze hii kodi ama itoe kabisa, kwa sababu sasa tunaumia.
Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serikali kutafuta